Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa JTV ZNZ popote mlipo, ni kwamba hii ni ziara maalum ambayo imefanywa na Jumiki, Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar, wakiwa pamoja na amiri mkuu wa taasisi hii ya Uamsho ambaye ni Sheikh Mselem bin Ali, akiwa amefuatana na baadhi ya viongozi wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar. Hapa leo tupo katika maeneo ya Kidoti, tupo Kidoti Bwereu kwa almarhumu Sheikh Saidi bin Nyange.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na rehema zake na neema zake nyingi kwetu ambazo anatujalia na mpaka muda huu baada ya kutumiminia neema ya uhai na afya mpaka tukaweza kukutana hapa, si kwa lengo jingine isipokuwa ni kwa ajili ile ile tu ya kuja kutaaziana baada ya msiba huu ambao umetukuta, msiba ambao ni wetu sote.
Basi ungana sisi ili uweze kupata maalumati mbalimbali.
Kwa marefu, ila itakuwa ni kukaribisheni tu kwa ajili yenu wenzetu, karibuni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, mimi kwa jina naitwa Mselem Ali Mselem, ni ndugu yenu katika imani, na nafasi yangu katika ujumbe huu wa leo ni kama amiri wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu. Tumekuja hapa baada ya taarifa ya msiba wa ndugu yetu mwenzetu katika harakati za Uislamu Sheikh Said Nyange. Tangu umetokea huu msiba hatujafika, leo ndo tumepanga tuje kuungana nanyi wenzetu, kwa sababu Sheikh Said alikuwa ni mwenzetu kwa mengi. Kubwa lililotuunganisha naye ni imani ya Uislamu, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye juhudi kubwa na mashirikiano na watu wengine ambao kwa nafasi moja au nyingine sisi tulikuwa tunashirikiana naye. Mimi mwenyewe binafsi kwa upande wangu nimeshawahi kuja hapa Kidoti na tukazungumza naye mengi kuhusiana na uendelezaji wa jamii ya Kiislamu na madrasa zetu zilizopo hapa, lakini kwa wingi tu wa majukumu sikuwa na nafasi ya kuja hapa mara kwa mara, lakini tulipanga mengi kuhusiana na kuja kuendeleza madrasa za hapa. Kwa hiyo kutokea jambo kama hili tukaona si busara kutokuja kuonana na wenzetu, tukafikisha na sisi majonzi yetu na huzuni yetu ya kuondokewa na mwenzetu muhimu sana katika jamii. Lakini jambo ni la Allah, na analolipanga Allah kwetu hatuna uwezo wa kulipangua. Allah kamkadiria muda wake mwenzetu umefika, na sisi sasa hizi halafu tutakuwa ni wenye kufuata. Kubwa ni kukumbushana na kuhamasishana juu ya yale ambayo marehemu alikuwa anayashughulikia, basi yapate mrithi wake yawe yanaendelezwa kama mwenyewe alivyokuwa anafanya juhudi hiyo. Maana kama hakuna desturi ya kurithiana majukumu ya kazi, Uislamu baada ya kufa kwa mtume usingeliendelea. Lakini mtume aliyetumwa na Allah akaja kufikisha Uislamu, kaikuta dunia iko kwenye kiza, na katika maisha yake mtume ya kazi aliandaa watu, kwa lugha yetu ya kisasa tunaita rasilimali watu, ambao hata baada ya yeye kuondoka jamii ya Kiislamu haikutetereka. Waliendeleza yale ambayo yeye alikuwa anayasimamia mpaka sisi watu wa mbali huko Uislamu ukatufikia.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema, Uislamu hupotea kwa kufa wanawachuoni. Watu wote ni Waislamu, lakini katika Uislamu Waislamu hawawi sawa sawa, wanatofautiana. Kwa hiyo Waislamu walio wengi kuhuika kwao na uimara wa Uislamu wao unategemea juhudi za wanawachuoni. Mwenzetu kafanya juhudi fulani mpaka na vitabu kadhaa kaandika. Alikuwa na madarisi nyingi anasomesha, vipindi vingi katika redio alikuwa anatoa, vimenufaisha sana hapa kwetu na watu walio nje hapa kwetu wamenufaika na uhai wake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie juhudi yake ibakie katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama, na athari ya kazi zake iwe ni sadaka yake yenye kuendelea. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika imani, na kila mmoja kati yetu muda wake ukifika, basi Allah achukue roho zetu akiwa karidhika nasi, akatuunganishe na waja wake wema baada ya kuondoka hapa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Kwa kweli hatuna ziada isipokuwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujio wenu huu, na unatupa faraja sana kuja kwenu. Tunajihisi tuko katika faraja na katika hali ya amani, na kila tukijiwa na wenzetu kama nyinyi baada ya huzuni nyingi, kwa hiyo pia tunapata wafadhali. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, lakini kwa kuwatambulisha tu tuliopo hapa, mimi jina langu ni Omar Nyange Omar. Marehemu alikuwa ni Saidi Nyange Omar, kwa ni ndugu. Baada ya mimi ndio akafuatia yeye. Huyu hapa ni Qasim Nyange Omar. Baada ya Sheikh Saidi yupo mwingine ndugu yetu vile vile, halafu ndio akaja yeye Sheikh Qasim. Ni baba yetu ambaye anaitwa Abdallah Omar, na baba yetu alikuwa ni Nyange Omar. Hawa hapa wawili, yani huyu na yule, hawa ni watoto wa marehemu. Anaitwa Ali Saidi, yule Muhammad Saidi, na ndio watoto wake wakubwa. Jumla ameacha watoto 9, wengineo ni hawa wakubwa, wengine ni wadogo watatu. Sasa kwa ufupi, huo ndio utambulisho tu kwa tuliopo hapa. Kwa hapo wenzetu wengi, lakini tuko muda huu mliotukuta ndio sisi. Kwa hiyo baada ya shukurani, kwa hiyo hatuna la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bila shaka Jumuiya ya Uamsho imewasili hapo katika kijiji chenu cha Kidoti ambapo ndo makazi yenu nyinyi, lakini Sheikh Said Nyange ametangulia mbele ya haki na amefundisha darasa katika sehemu tofauti tofauti. Labda kwa upande wa wanafunzi utakuwa na lipi la kuambia?
Ama kwa upande wa wanafunzi, nasaha zangu kwao ni kuendelea kushikamana na suala hili la kuweza kutafuta elimu na kudumu katika madrasa zao. Isiwe kuondoka kwa Sheikh Saidi ikawa ndiyo mwisho wa kutafuta elimu, kwa sababu Sheikh Saidi ni miongoni mwa mashekhe. Kwa hiyo yeye alikuwa ni shekhe, anadarasisha darasa mbalimbali, lakini wapo na wengine ambao walikuwa wanadarasisha wengi. Kwa hiyo wapo wengi mashekhe na elimu inapatikana kwa yote. Kwa hiyo si vizuri wala haitakuwa jambo la kheri baada ya kuondoka kwa Sheikh Saidi tena wanafunzi wakatawanyika au wakakosa kuendeleza katika madrasa zao. Hili itakuwa si jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kupewa nasaha sisi, aliambiwa ili atuambie, wama Muhammadun illa rasul.
Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fa ulaika humul khasirun, kwamba hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mjumbe tu. Basi je, akifa kitandani kwake au akiuawa katika masuala ya vita, je, nyie ndiyo mtarudi, mtarejea nyuma kwenye visigino vyenu? Kwa maana mtarudi kule kwenye dini zenu za asili, yani ni ukafiri, kuonyesha kwamba hili halifai. Kama mtume yeye ameletwa kwa ujumbe maalum. Sasa ujumbe alioleta umefika. Kwa hiyo baada ya kuondoka yeye, nalotakiwa kwetu ni kufanyia kazi ujumbe aliokuja nao. Sasa nakiwa Sheikh Saidi ni mrathi wa mtume, sio mtume, lakini mrathi wa mtume, so anakusema ni mjumbe wa mtume. Kwa hiyo ni mjumbe kwa sababu amefikirisha kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa amechukua ujumbe kwake kama wanavyochukua wengine na kuufikisha kwa wengine. Sasa haitofaa lile alilolielezea Sheikh Saidi kwamba baada ya kuondoka yeye ikaonekana kama kwamba tena si wakati wake wa kuweza kulifanyia kazi, bali inatakiwa sisi ni kuendeleza kushikamana na masuala haya ya elimu. Elimu inapatikana kwa yoyote, kwa wanafunzi na wanasihi kwamba wadumu katika madrasa mbalimbali katika kuendeleza kutafuta elimu.
Labda watazamaji wangependa kujua kwamba kwa mujibu wa taarifa, Sheikh Said amewahi kutunga vitabu ambapo kimoja hapo ni Firdaus, ambacho kitabu hichi kinasomwa sana katika visiwa vya Zanzibar na kinahusiana zaidi na masuala ya ndoa. Lakini Sheikh Said elimu yake labda alipata wapi hasa mpaka ikafikia wakati wa kuweza kutunga vitabu?
Sheikh Saidi elimu yake ameipata katika madrasa hii hapa tulipo, asilimia kubwa katika msikiti huu tulionao. Wengi walikuwa wanajiuliza na kutuuliza Sheikh Saidi kasoma chuo gani hasa katika vyuo vikuu au kasoma nchi gani? Lakini Sheikh Saidi ni mwenzangu tangu tulipoanza kusomeshwa, baada ya kuondoshwa tu katika mapaji ya mama na pale jikoni mama ambapo alikuwa anakuwa anapika hasa wakati wa baada ya magharibi. Baada ya kupata miaka 6 tu na 7 kwa mzee wetu akatuondosha. Kama nilivyo au kama ninavyosema, mimi ni mkubwa kidogo kuliko Sheikh Saidi. Baada ya kuzaliwa mimi ndio akaja yeye. Sasa kwa hiyo katika harakati zetu tumesomeshwa pamoja. Mzee wetu alikuwa na juhudi ya kutusomesha katika msikiti, yani naweza nikasema huu huu, kwa sababu huo ni msikiti wa tatu kujengwa. Mwanzoni tu mzee wetu kwa kushirikiana na ndugu zake alijenga msikiti wa Makoroa, na baada ya miaka msikiti huo ukawa sawa na kusema umepitwa na wakati kutokana na zama za leo. Kwa tukajenga msikiti kwa mawe, lakini baadaye msikiti huu ukawa ni mdogo, kwa hiyo ndio tumejenga msikiti huu ambao tunauona. Kwa tangu mwanzoni tulipoanza, baada ya kutoka chuoni, yani madrasa, tukiondoshwa madrasa na tukitoka shule, kwa maana hiyo wakati wa magharibi tunaotumia kwa kusomeshwa darasa za fiqhi na masomo mengine katika msikiti huu au eneo hili hili. Kutokea zama hizo tangu ya yani miaka hiyo ya 80 inaweza ikawa 1900 pengine 78 au 77 ndipo tulipoanza kusomeshwa matni ya Qur'ani. Na baada ya kumaliza matni ya Qur'ani tukawa tunasomeshwa vitabu vya fiqh vidogo vidogo, mimi na yeye pamoja na wengineo katika familia pamoja na wanajamii mbalimbali, kwa sababu mwalimu wetu ambaye ndiye mzee wetu Sheikh Nyange, Mungu amrehemu, alikuwa ni mwalimu wa darasa hizi za watoto wadogo wadogo hapa, lakini ni mwalimu wa darasa pia za misikitini na mfanyakazi kusomesha misikiti mbalimbali na maeneo mbalimbali haswa kaskazini, mpaka ikafika wakati akawa ni kadhi wa wilaya na ikafika wakati akakaimu ukadhi wa mkoa. Sasa kwa hiyo alikuwa anatusomesha hapa na alikuwa anatusomesha kama kwamba alikuwa anatuandaa, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ndio muda mwingi alikuwa anatushughulikia juu ya suala hilo.
Sisi hatukuwa na mchezo au hatukuwa na uhuru kiasi hicho kama wanavyodai wazazi wa leo kwamba mtoto apewe uhuru. Sisi hatukuwa na uhuru kiasi hicho. Alikuwa anatunyima sana muda wa kucheza, alikuwa anatukataza sana kucheza michezo ambayo haitotuletea maendeleo katika maisha haya bali na maisha baadaye. Kwa wamesoma hapa Sheikh Saidi, ikiwa tunasomeshwa pamoja hapa msikitini, ikiwemo wakati wa magharibi kwa ajili ya vitabu vya fiqhi, masuala ya nahau na masuala mengine. Na kila miaka ikaendelea, kikimaliza kitabu hiki tunatafutiwa kitabu chingine. Mzee wetu alikuwa na juhudi sana, yeye mwenyewe amefika kutafutia vitabu mpaka sisi tumekuwa kama hivi tulivyo, yani kabla ya kuondoka yeye. Kusudia kusema tumeshakuwa watu wazima, ameshatuozesha, lakini tukimaliza kitabu anatutafutia kitabu chingine anatusomesha. Kwa hiyo Sheikh Saidi elimu yake kaipatia hapa hapa kwa mzee kwa asilimia kubwa, ingawa kwa kiasi fulani mnamo mwaka 85 hivi tulipata ustadhi mmoja anaitwa Ustadhi Riyadh, ambaye alikuwa ni kijana wa bara, lakini alikuja hapa, Ustadhi Riyadh Isa Ramadhan, kwa alianzisha darsa pale Mkwajuni. Kwa na hapo tulifaidika sana kutoka na darsa yake, sababu zaidi alikuwa anasomesha masuala ya fani kama nahau, sarf, balagha, usulul fiqhi, kwa akatusomesha hizo kwa kiasi kikubwa, nazo zilitunyanyua sana, akiwemo Sheikh Saidi, mimi na vijana wengine wakiwemo wa Mkwajuni mpaka Kidoti. Kwa darasa hizo nazo zilitupa mchango mkubwa katika kunyanyua viwango vyetu vya elimu, sawa na kusema kwamba zilituamsha hasa. Kwa pale tukaweza kusoma lugha, na wakati msingi wa elimu ni lugha. Kwa baada ya kusoma hizo lugha ikiwemo hiyo nahau na sarf, kwa ilitupatia uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia vitabu mbalimbali na tukaweza kupata ufahamu. Kwa asilimia kubwa Sheikh Saidi elimu yake ndio kaisomea hapa.
Naam, shukran. Labda kwa upande sasa wa familia za Sheikh Said Nyange, ambapo Sheikh Said Nyange ameacha wake watatu, lakini kama familia labda kwake hawa mmejipangaje na wake hawa wote wako sehemu gani labda?
Sheikh Saidi ameacha wake watatu, na kwa ufupi wake hao wote walikuwa wanajishughulisha na masuala ya madrasa. Kwa mpaka anaondoka wake wake wote ni wanafunzi, kwa maana wanasoma. Na kwa muda huu wake wake mmoja yupo hapa hapa katika mji wao na mmoja yupo pale Kidoti Markazi. Baada ya kufunguliwa markazi, kujengwa msikiti mkubwa, kwa Sheikh Saidi alihamia kule kwa ajili ya kuhuisha ule msikiti, na baadhi ya darsa zake akazihamishia kule, kwa hiyo kwa muda wake mwingi anakuwepo kule. Na mke wake mmoja alikuwa ni wa Pemba, pale anaposafiri kwenda Pemba kwa ajili ya darsa, kwa hiyo ndio ameoa kule kwa ajili ya kupata kituo anapofika kule. Kwa Sheikh Saidi zaidi ya miaka 6 mpaka 7 aliwahi kuhamia Pemba, na alikuwa kikawaida kila mwezi anakwenda kwa ajili ya kuendeleza darsa mbalimbali, hasa zikiwemo darsa za mirathi pamoja na fani.
Mashallah. Na familia ndo zipo hizi tatu. Kuna kawaida maneno huzungumzwa baada ya mtu kuondoka kutangulia maisha ya akhera. Watu husema labda familia zake hazishughulikii, lakini kwa upande wenu labda mmejipangaje katika swala hilo?
Sisi kuhusiana na suala hili tumejipanga kushirikiana kwa pamoja kuweza kwenda sambamba katika harakati zetu hizi, pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo Sheikh Saidi, kwa sababu alikuwa na majukumu mengi kama mimi nilivyokuwa na mengi. Watu walikuwa wanapenda kuulizana, Sheikh Omar anapumzika wakati gani? Lakini na mimi hujiuliza, huyu mwenzangu Sheikh Saidi anapumzika wakati gani? Kwa sababu ukiangalia kazi aliyokuwa na juhudi akifanya ni kubwa, darsa zake ni nyingi, lakini na vitabu amevyotunga alivyotunga vinakaribia 50, ingawa vitabu vidogo vidogo, lakini juhudi kubwa ya kuifanya mpaka ukaweza kukiandika kitabu. Sasa hii ni juhudi kubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwamba akiondoka Sheikh Saidi, sijui hali itakuwaje na majukumu haya.
Na Allah kama ndio kapanga vile vile. Sasa kwa muda huu niliopo hai naona, lakini mpaka muda huu sijakaa sawa kuweza kukabiliana na majukumu haya hasa za madrasa, kwa sababu naona ndiyo majukumu makubwa zaidi kuliko haya majukumu ya hizi familia. Lakini familia tumejipanga kwa uwezo wa Allah, lakini kwa kushirikiana nanyi kuweza kuenda sambamba katika kutekeleza majukumu.
Na labda kutokea msiba wa Sheikh Saidi, mmeshawahi kwenda kumtembelea mke ambaye yuko Pemba?
Baada ya kufariki kwa Sheikh Saidi, usiku tulipopata taarifa kama saa 5 hivi, kwa hiyo kama saa 6 mimi mwenyewe nilimpigia simu kumjulisha. Lakini kwa mara ya mwanzo nilimjulisha tunasema kikubwa, kwa sababu ile hali ilikuwa ni ya ghafla. Baada ya mwenyewe kutuuliza mbona Sheikh Saidi kama siku 3, kwa sababu naye anamuita Sheikh, kama mimi wake zangu wote wananiita mwalimu au Sheikh, Sasa naye wanamuita hivyo hivyo.
Naam.
Sasa mbona Sheikh Saidi kama siku 3 kila nikimtumia ujumbe wa maneno wa maandishi lakini hajanijibu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo hali ilikuwa ni nzito kiasi fulani. Kwa tulipompa taarifa, kwa tulimpa kwanza kikubwa, halafu tena ikafuatia, lakini yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo baada ya saa 6 kumpigia simu, ilipofika 7 tu akanipigia simu, vipi, umepata taarifa gani? Kwa hiyo baadaye hapo ilibidi tumpe ile taarifa iliyopo. Sasa tukamshauri usiku ulipokucha Jumapili hapo, je, una fikira gani, utakuja au vipi? Akatuambia mimi nakusikilizeni nyinyi. Kwa tukamwambia kwa hiyo kuja bora itakuwa ni vizuri kwa siku mbili hizi au siku 3 itakuwa ni vizuri, halafu tutapanga nini kifanyike au tashaurizana, kwa sababu yeye na yeye ni mtu mzima na ana mambo yake kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuja kuondoka kwa muda mrefu yawezekana yakaja yakaharibika. Kwa maana hiyo yeye tulimtaka aje na alikuja kwa muda wa siku 3 akawepo hapa. Kwa vile na jamaa zake kule mjini, amekwenda kule kwa sababu walimtaka apitie pale ndio asafiri. Kwa tulikubaliana yani kesho Jumatano atasafiri kwenda Pemba. Lakini hata jana mmoja wetu alikwenda kumsalimia, kumdaukia kule mjini aliko.
Sheikh Omar Nyange, darasa nyingi ambazo Sheikh Said ameacha huku mashamba pamoja na mjini, lakini pengine labda watu wakikuhitaji katika darasa kwamba Sheikh Said ameondoka, lakini tunakuhitaji wewe Sheikh Omar, inakuwaje hapo?
Hilo sikatai, lakini kwa vile tupo zaidi ya mimi, mtoto wake tukimwangalia Sheikh Ali yule ana uwezo mkubwa kwa taufiki ya Allah, mashaallah, kwa masuala mbalimbali hasa ya lugha, alhamdulillah, yuko afadhali sana. Sasa kwa darasa alizoziacha nyingi anaweza kwa kushirikiana nasi akaweza kuziendeleza, sababu elimu haina mwisho. Mimi nilikuwa nategemea sana kwa Sheikh Said, ingawa na yeye alikuwa ananitegemea. Napopatwa na mushkeli kwa tunakaa pamoja tunasaidiana mpaka mwisho anaondoka. Alikuwa na mushkeli wa mirathi, kaambia hebu angalia kipengele fulani, kaangalia, kanambia bado hakijakaa vizuri, lakini tutakiangalia. Sasa mategemeo ilikuwa akirudi Pemba ndio taangalia zaidi kwenye suala hilo. Sasa mimi nilikuwa ni mtegemevu kwake, lakini alikuwa anitegemea. Kwa hiyo ilikuwa tunaendelea vizuri, tukipata mushkeli tunakaa, kwa hiyo tunasaidiana, unatatuka.
Ilikuwa akirudi Pemba, akirudi Maka.
Akirudi Maka, sio akirudi Pemba, akirudi Maka.
Ndio sasa.
Sasa kwa hiyo kuhusiana labda na wanafunzi wakinihitaji katika darsa, na ndio wananihitaji. So wameshakuja wengi hapa na wengi wanasema kwamba tunakutaka uje kwenye darsa yetu, hatutaki ikatikane. Kama darsa za mjini wanatuambia sisi kabla ya kuondoka, natuambia hii Jumatatu hii, sababu ilikuwa ndio siku yake ya kwenda mjini, baada ya kutoka Radio Nuru kwa darasa moja na kwenda baada ya dhuhuri na darasa moja baada ya magharibi. Kwa hiyo wanasema sisi tulihusiwa hii darasa Jumatatu hii isiwe kuto kuwepo kwangu kwamba tena ndio msije hapa, bado nyinyi mkutano muendelee na kudurusi. Sasa na wao wananiambia kwamba siku hii kwa tunakuhitaji, lakini na huku ziko nyingi ambazo vile vile wananihitaji, lakini tutaangalia na uwezo. Sababu nilivyotangulia kusema kwamba na mimi na majukumu mbalimbali Ambayo kama nilivyotangulia kusema nilikuwa najiuliza itakuja kuwaje. Kwa hiyo panahitajika kujipanga sana ili kuweza kupata muda. Naam.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ni Sheikh Omar Nyange ndiye ambaye alikuwa tunazungumza naye mafupi baada ya taazia hii ambayo imefanywa na Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu ikiongozwa na Sheikh Mselem bin Ali. Hapa ndio katika sehemu ambayo alikuwa akiishi Sheikh Saidi bin Nyange, na hatuna cha ziada bali tukutakie utazamaji mwema, lakini mawazo na fikra mnaweza kumwona Sheikh Omar Nyange kwa ajili ya kuweza kupata fikra mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم اغفر للموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا أبدل لهم أهلا خيرا من أهلهم ودارا خيرا من دارهم وأعذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار وأدخلهم الجنة دار الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Tunapokumbushana mambo haya yasiyofaa kwamba vijana wameelekea kubaya, basi huwa wanajaribu kutukana, kutoa lugha chafu. Sasa ikiwa babako na mamako kakufundisha adabu hiyo, tutukane, andika komenti ya matusi, lakini jua siku ya Kiyama mkono wako utatoa ushahidi. Najua hilo uliloliandika ni sehemu ya kusengenya kwa kila atakayeliona na kulisoma, unapata dhambi kwa kiasi kikubwa. Na siku ya Kiyama mimi na wewe tutakutanishwa pamoja, ambaye pengine umenitukana kwa sababu tu ya kuwa nimekukumbusha, wala sikutakii jengine lolote kama sio kheri. Kwa hiyo ndugu vijana, kuweni wastaarabu, kuweni wastaarabu kimaneno, kivitendo. Lakini tunamalizia kwa kusema, ikiwa vijana watashughulika na mambo hayo kila wakati, mipira, kuangalia filamu mbalimbali. Leo hii imekuwa darasa yake mtu ni simu yake. Akisha kuwa na simu yake kubwa ya WhatsApp, basi huyo hataki kusoma tena, anahisi kakamilika kabisa na ni mtu wa thamani kuishi kwenye ulimwengu huu.